Ni senator wa Kiambu. What the law says is that the right to vie for elective office is absolute. As long as you have not exhausted the mechanisms available to seek for remedy, nobody can stop you from vying for political office. That is the law. Sisi tuko tu High Court, hata hatujatoka. Sasa hata mimi sitaki tushughulike na hiyo. Hata nyinyi ndio mimi kama sina shughuli na hiyo maneno ya impeachment, ndio hata inakuhusu nini? Mimi sina haja. It is neither here nor there. It has not actually diminished my capacity to mobilize the people of Kenya into politics. In fact, hii impeachment ndio imenipatia umaarufu zaidi kuliko vile nilikuwa. Hata mimi nashukuru Ruto kwa kunifukuza. Kwa sababu sasa ile ushawishi niko nayo iko hali ya juu sana. And that case, irrespective of the outcome, does not in any way diminish my clout and political influence in this country. And I'll do what I need to do to make sure we succeed. Whether the case is lifted, whether it is not, it does not matter. Mimi niko, walinifukuza, mimi nakula na kunywa. Mimi naendelea na siasa yangu. Ukiangalia today, every newspaper they talk about me, kila mtu, how come? Mnasema mtu, wengine walikuwa wanasema hii ni mtu anatakiwa kuwa huko kwa village. Kila mkutano wanaongea juu yangu, how come? If hii impeachment affected me in any way, how come? Kutoka president, mtu ya Yesa na wote wote hao watu yake wote kila siku they talk about Rigathi Gachagua. How come? It's because they know I have some bit of influence in this country and many people look upon me for leadership, and I'll guide those who listen to me properly into the right direction. So don't worry about hiyo maneno ya kesi nini, hiyo ni mambo kidogo, na hiyo maneno hakuna kitu itazuia, na hii safari haiwezi simama ati kwa sababu iko kesi inaendelea. Hakuna, sisi tuko sawa, tunajua what we want to do and where we are going, na tunaendelea na tuwezi simama. Kama hiyo kesi ingenisimamisha, inifunge mdomo, iseme wewe shona mdomo, iseme usitoke nyumbani, usiongee na Wakamba, usiongee na Waluhya, kaa kwako na bibi yako na watoto na usitoke, ningekuwa very worried. But mimi ningaendelea. I continue with the political activities and I have more time, my friend. Niko na nafasi ya kutosha ya kupanga siasa ya Kenya. Na mimi hakuna kazi ingine mimi nafanya, mimi silimi, mimi sifanyi biashara, mimi sina watoto naangalia, mimi napanga siasa yetu ya Kenya nikifikiria vile tutakomboa nchi yetu na vile tutaweka nchi yetu sawa sawa, na kutafuta marafiki na kutembea, na nitatembea sana mpaka Ukambani, kwa sababu lazima tutafute marafiki, lazima tuongeleshe marafiki. Kwa hivyo hiyo mambo ya kesi ikusumbue, hakuna kitu inaweza badilisha. Na mimi sio lazima ati nikuwe rais wa Kenya. Hapana, nani amesema? Sisi tunataka ushindi with a good team ambaye ni wazalendo, ambaye wanapenda nchi yao, ambaye ni watu ambaye hawataweka mambo ya biashara mbele, ambaye watajitolea kukomboa Kenya. That is what is important. It's not what role Rigathi Gachagua will play in the new dispensation.
Mheshimiwa, unaongelelea timu, umeongelelea Kalonzo Musyoka na wewe. Hiyo timu ingine ni kina nani na mnaaminiana aje kwenye hiyo timu? Sababu wewe mwenyewe uliamini Rais William Ruto.
Yes.
Saa hii uko huko. Mnaaminiana aje kwenye hiyo timu na iko na nani na nani na nani?
No, unajua sasa lazima huwezi sema kwa sababu mtu mmoja amekusaliti hakuna mtu utaamini. Huyu Kalonzo has a proven track record of being a good man. In fact, ameumizwa, ametendewa kinyama. Amekuwa mtu mzuri na mwaminifu, amesaidia huyu Raila mara tatu. Na kila wakati akifaulu anamwacha. Tume study his record, is good, is a good Christian. Record yake kama Minister of Foreign Affairs inajulikana. Mimi namwamini, naona tutatembea pamoja vizuri. Tuko na Waziri Eugene, is a good man, tutafanya kazi pamoja. Tuko na huyu Fred Matiang'i, tunaongea, tunafanya kazi pamoja. Tuko na huyu Natembeya, tunaongea, tunafanya kazi pamoja. Lakini juu ya hayo tuko na Wakenya. Hiyo ndio ya maana. Wachana na mambo ya viongozi. Wakenya na ni wengi. Hao ma-Gen Z tuko pamoja. Hao watu ya payslip tuko pamoja.
Uhuru Kenyatta.
Tuko pamoja. Kwa sababu si aliongea juzi, sema mambo ya Gen Z kuuawa nini, ile lugha tunaongea ndiyo anaongea.
Kwanza hata hapa Ukambani, kama kuna watu ambayo wako na uchungu ya utekaji nyara ya watoto na uuaji, ni watu ya Ukambani. You know? Na hii serikali ya William Ruto imekuwa ya kuua watoto, kuwateka nyara na kuua hawa. Umeona sasa wameshikana na ile watekaji nyara wengine wanaua watoto huko Sudan. Kwa hivyo nyinyi watu ya Ukambani mko na jukumu, tuungane na sisi, tuondoe hii serikali, tutafute serikali mpya ambaye itaheshimu maisha, ambaye haitaua watoto, ambaye haitateka hao nyara, ambaye italeta maendeleo, ambaye haitapora nchi, ambaye itakuwa nafikiria mambo ya wananchi. Kwa hivyo mimi niseme tuko na timu nzuri, na sana sana wacha timu, tuko na Wakenya. Sisi ndio tunaweza waangusha Wakenya. Wakenya wanataka a winning formula. Tutafutane, tuketi chini. Wakenya wanasema tuko tayari, viongozi wetu mtuongoze, mtuoneshe njia ya kuleta serikali mpya. Tufukuze huyu jamaa aende nyumbani, tulete watu wapya. Hiyo ndio Wakenya wanauliza sisi.